Kweli. So Mark chapter 9 verse 23.
Verse 23. Mark 9. Unajua tunarudia, wewe mwana GT ukiwa nyumbani chukua Biblia. Ama kama uko na simu, weka Biblia kwa simu. Hata ukiwa kwa gari unanisikiza saa hizi kwenye radio Vision, Radio Vision FM.
Mm.
Nataka pia ukamate hiyo injili. Maana injili ni kwako. Ili ubarikiwe.
Mark 9:23. If you can, if you can, said Jesus.
Mark 9:23. If you can, said Jesus.
Jesus.
Sasa sio apostle, sio jirani,
Uh-uh. Uh-uh.
sio pastor. Yesu anasema mwenyewe. Anasemaje?
Everything is possible for one who believes.
Everything is possible for one who believes.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yani yote inawezekana kwa yule ambaye anaamini.
Mm.
Yani yule mwaminio, yote inawezekana.
Yanawezekana.
Mm-hmm.
Iwe magonjwa inaweza toka.
Amen.
Unajua mara nyingi nimeponya watu kansa.
Yes.
Kweli.
Sio mimi, Mungu amenitumia kuponya kansa.
Aha.
Amen.
Kama kuna dada juzi alikuja tu katika madhabahu ya JTM, ilionyesha last week Sunday.
Yes.
Yeye alikuwa na tumbo imefura, kulikuwa na uvimbe katika tumbo.
Mm.
Na akasema leo nikienda kanisa,
Mm-hmm.
naomba Mungu, na kanena akiwa anaingia kanisani kwamba ninapopanda hizi stairs, hii uvimbe, ninapo kanyaga stairs nikiingia kanisani, hii uvimbe ichomeke na ishi.
Mm. Mm.
Kweli dada, unaona hiyo ni imani.
Yes. Ameamini kwanza.
Unaona anapanda stairs but anasema ninapopanda stairs na kanyaga mashetani, hii uvimbe inachomeka.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Sasa kwenda kumaliza stairs kuingia church, akasikia tumbo inauma, kukimbia kwenye msalani, kujisaidia, yeye anakuta damu ndio inatoka.
Mm.
Wow.
Mm-hmm.
Unaona hiyo?
Mm.
Na sasa ni ile uvimbe imepasuka. Kwa nini? Maana kabla hajakuja alikuwa ametoa sadaka. Na wakati wa kuinua madhabahu aliinua madhabahu akisema, napoinua hii madhabahu, kila madhabahu kwa tumbo yangu ichomeke ishi.
Mm. Chomeke. Mm-hmm.
Na kwa hivyo baada ya kuinua madhabahu na vile alikuwa anatoa sadaka, zilikuwa zinachomeka kila siku, zinachomeka.
Amen.
Sasa akasema leo nikienda kanisani iishe.
Mm.
Vile aliingia alipanda stairs, na vile aliamini hivyo tu ndivyo vile Mungu alitenda.
Ikafanyika.
Amen.
Kwa yoyote aaminie.
Sasa unaona? But unaona sasa ilikuwa end operation.
Mm.
Yes.
Mm-hmm.
Bala end operation aliamua Yesu amuoperate.
Mm-hmm. True.
Ndio maana Yesu akaambia wale vipofu akawaombea na akawaombea, nimewaombea.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini uponyaji ni shauri yenu.
Ehe.
Akasema according to your faith, not my faith, not your pastor's faith.
Mm. Your faith. Mm-hmm. Ehe. Eh, eh.
Sio imani ingine.
Mm-hmm.
Sio according to your faith.
Mm-hmm.
Vile umeamini Mungu ndivyo itatendeka.
Mm-hmm. Kweli.
Imagine Yesu anaombea mtu, anasema okay, mimi nimeomba.
Mm-hmm.
Lakini ile imebakia
Nimemaliza pati yangu.
Ehe.
nimemaliza part yangu.
Nimenawa mkono.
Sasa mimi nimenawa mikono, sasa ile imebakia ni kazi yako.
Mm.
Kwa jipange.
Mm-hmm.
Wewe jipange.
Ehe.
Vile utaamini ndivyo vile itakuwa.
Yes.
Mm-hmm.
Hebu tusome
Tunasoma katika Matthew chapter 9 kuanzia 27.
Matthew 9:29.
Matthew 9:27.
Soma 29 peke yake.
29. Matthew 9:29. Then he touched their eyes and said, according to your faith.
Aligusa vipofu macho yao na akawaambia
Ehe. Ehe. Hmm?
kuambatana na imani yako.
Ehe. According to your faith, let it be done to you.
Kuambatana na imani yako ukapone.
Mm? Mm.
Kuambatana na imani yako.
Na imani yako.
Ehe.
Sasa inamaanisha kila mtu anabarikiwa, anapona,
Mm-hmm. Mm-hmm. Ehe.
Aha.
anainuliwa
Aha.
Ehe.
kuambatana
Eh.
Na imani yake.
na imani yake.
Amen.
Sasa hapo huwezi sema ni Mungu.
Uh-uh.
Ati Mungu ameniacha?
Yes.
Ni imani yako imeacha Mungu.
Ehe.
Wewe sema apostle ameniombea mara 10 mara 20 lakini sibarikiwi. Shida ni imani yako. Kwa nini wengine wanakuja one day wamenunua magari, one day wamejenga manyumba, one day wamepata visa, one day wamepona.
Ehe. Mm. Mhm. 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 Mhm.
Lakini wewe unaombewa, ukaombewa, ukaombewa. Ni imani.
Mm.
Yes.
Ehe.
Ni imani.
Kweli.
So unahitaji ujue kwamba yote inawezekana kwa imani.
Kwa imani.
Mhm.
Na kwa hivyo imani yako ndiyo itaamua. Hata leo niko hewani.
Mm.
Nataka ujue vile utaamini, hivyo ndivyo Mungu atatenda leo.
Mhm. Mhm.
Hata kama ni pressure itaenda, sukari itaenda.
Amen.
Yes.
Amen.
Kama wewe ni maskini, umaskini utaenda.
Amen.
Amen.
Yaani vile utapata kazi, utafikiria unaota.
Mhm. Eh?
Vile utapata hiyo tenda ambayo umetafuta, ukaomba mpaka ukafunga mpaka umefilisika kimwili.
Mhm.
Unakaa kama mtu mwenye anaenda kukufa.
Mhm.
Lakini bado upati.
Kweli.
Vile tu utaamini leo hivi,
Ehe.
Mm.
kuna malaika watatoka hapa.
Amen.
Aha.
Vile naongea hivi,
Amen.
Yes.
watatembelea kila mmoja ambaye ananifuata leo.
Amen.
Amen.
Na waende watekeleze jukumu la Mungu ili kuleta urejesho na baraka katika maisha ya kila mmoja anayenitazama.
Mhm.
Wow.
Amen.
Kwa hata kuna wengine uko hospitalini sasa hivi, wewe unaona unakufa.
Mm. Mm.
Hiyo ni imani yako.
Eh?
Hata kama unaona wamekuambia ni 4 days, mimi nakuambia it's not 4 days.
Ehe.
Nakuambia vile utaamini, hii ni prophecy.
Yes.
Mhm.
Vile utaamini, nakuambia hautakufa.
Yes. Amen.
Amen.
Utaishi utangaze uzuri wa Bwana.
Amen.
Amen.
Ndio maana tuko hapa.
Amen.
Yesu hawezi kufa msalabani anyongwe, imagine.
Ehe.
Mtu akufe, hateseke, awawe, ili wewe utoke kwa hiyo shida.
Mm.
Alafu hiyo shida inakumaliza. Wewe ukiona kweli utakusema kwani Yesu, kwani Mungu alikosa akili?
Mhm. Sana.
Unaona hiyo?
Mhm.
Yaani nataka ujue Mungu ni Mungu mkubwa.
Yes.
Mm.
Akifanya kitu, afanyangi kitu ikarudi nyuma.
Kweli.
Akisema yes, nobody can say no.
Yes.
Amen.
Akisema no, nobody can say yes.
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 Nataka ujue Mungu ni mkubwa.
Amen.
Biblia inasema ni Mungu wa kuogofya.
Mm.
Matendo yake ni ajabu.
Mm.
Ndio maana nataka wewe uamini kwamba kweli kubarikiwa iko.
Mm. Mhm. Mhm. Ay, amen.
Yes.
Na kama hujabarikiwa siku ya leo, siku ya leo, ya leo, hey, utabarikiwa.
Mhm. Ehe. Ehe.
Yes.
Amen.
Ule alichukua hiyo pesa yake amekataa kulipa.
Mhm.
Na kuambia kuna malaika wataenda, atakuwa anataka kukimbiza hiyo usiku.
Mm.
Ehe.
Yaani hata kwa analala, atakuwa anakuona tu anakimbiza kwa usiku. Mpaka anaona anakufa. Ataamka kuletea pesa.
Amen.
Amen. Ni kama anaona mizimwi.
Ehe.
Atakuwa anaona mizimu ikikimbiza yeye.
Akose amani kabisa. Mpaka
Atakuwa anaona wewe umeshika pango na kimbiza yeye. Atasema hapana, wacha nirudishe hii pesa nitakupa bure.
ehe, ehe.
Nimesarenda.
Maana according to your
Faith.
Faith. Unajua papa, umenikumbusha hii wimbo tushaimba kanisa. Imani yako mwenyewe, imani yako mwenyewe, imani yako mwenyewe itakupeleka Kanani.
Ehe.
Sio imani ya jirani, sio imani ya ndugu yako, ni yako mwenyewe.
Ehe. Ah ah. Ah ah. Wow.
Na leo ndi inaenda kutenda, inaenda kukufungua, inaenda kukubariki. Wow.
Kabisa.
Wow.
Mhm.
Inapendeza hiyo injili hiyo.
Mhm.
Inabidi msikilizaji penye uko pale uanze kubadilisha imani yako.
Ehe.
Sasa unapoangalia katika Biblia, unajua Biblia ni kitu ambacho ni kitu ambacho sisi wote tulipata duniani.
Mm. Mm.
Aha.
Hata mwenye nakuongelesha saa hizi, ujui vile Biblia ilikuja.
Mm. Mm.
Sisi tulipata hii Biblia ikitumika
Mm.
Mhm.
na ikitenda miujiza.
Mhm.
Mhm.
Na sisi pia tuka take over.
Mhm.
Na hatujui vile ilikuja.
Mhm.
Mm.
Tunajua kupitia kwa kile kimeandikwa hapa.
Mhm.
Na kweli kile kimeandikwa hapa huwa kinatimia kyote ama chote.
Yes. Mhm.
Mm.
Ama Kiswahili magari.
Ni kweli chote kinatimia.
Bora watu wameelewa.
Kiswahili sanifu papa.
Yote.
Chote kinatimia.
Ehe.
Sasa nataka ujue hii Biblia ni kama manual
Mm.
Aha.
ya gari.
Mhm.
Ya gari inaitwa binadamu. Kile kimeandikwa hapa Kimeandikwa na Mungu ili ikaweza kutimia katika maisha yako.
Mhm.
Na kwa hivyo ndio maana Mungu anateua wakina Musa, wakina Ibrahimu, wakina Yakobo, wakina Danieli, ili waweze kupitia kwao waweze kuandika vitabu, wakina Paulo, wakina Petero, ili waandike matendo ya Mungu, ili sisi ambao tunakuja hapa duniani tukaweze kujua matendo ya Mungu huwa inafanyika namna gani. Na ndio maana tuko hapa ili kukufundisha matendo ya Mungu, ili wewe ukakae katika njia ya Mungu na ukabarikiwe kwa njia ya Mungu na ukaishi maisha ambayo Mungu anataka.
Naam.
Amen.
Kuna maisha shetani anataka ukae na kuna maisha Mungu anataka ukae.
Ukae.
Kweli.
Sasa ni wewe kuamua either Mungu ama shetani. Na ndio maana tumekuja kama JTM. Mimi naitwa Apostle Peter Manyuru, ndio Roro Master. Mimi ndio Musa wa kizazi hiki.
Amen.
Mimi ndio Musa wako.
Ni kweli.
Mimi ndio Peter wako. Mimi ndio Yohana wako. Mimi ndio nilitumwa na Mungu ili kupitia kwangu kizazi hiki kikaweze kubarikiwa.
Amen.
Amen.
Mungu atumange kila mtu. Kila mtu amepewa kazi yake. Kila mtu amepewa kauli yake.
Yes.
Amepewa mgao yake.
Kweli.
Sasa mgao yangu ni kuweza kuchambua neno na kuweza kukuelekeza katika baraka ili ubarikiwe na ili ukaweze kwenda mbali.
Mbali.
Sasa leo tunaongea kuhusu imani kali. Sasa nimeona kweli vile Biblia inasema kwamba kuambatana imani yako, hivyo ndivyo Mungu atatenda.
Nenda.
Na sasa kuna jambo ningependa tuongelee hapa hivi.
Naam.
Kama JTM tunaamini katika Biblia vikamilifu. Na kwa hivyo leo nataka kufundisha kuhusu imani kali ama a violent faith. Imani ambayo ni ya nguvu. Yaani nataka haya mafundisho, nataka uwe na nguvu ya kumtumikia Mungu bila kudanganyika.
Aha.
Biblia inasema my people are destroyed for lack of knowledge.
Yes.
Watu wangu wanaangamia. Hosea 4 mstari wa 6. Watu wa Mungu waangamia kwa sababu ya kutokuwa na maarifa. Sasa nimekuja nikupatia na maarifa ili usiangamie. Nataka ujiulize, ikiwa Mungu alisema yote inawezekana kwa imani. Ikiwa Mungu anasema kwamba tena imani yako itatendeka kwako. Sasa swali ni kwamba imani yako ni gani? Ambayo hii imani ambayo wewe ubarikiwe ni imani gani? Yaani kwa nini wengine wananunua magari na wewe hata fare
Ya kupanda gari ya wengine hauna.
Yaani umekosa imani totally. Mpaka hata kudandia mwenzako.
Haiwezekani.
Imagine mtu ananunua gari na sio gari moja, kuna magari.
Yes.
Lakini wewe hata gari moja hauna. Hata fare kupanda ni shida. Kupanda gari ya mwenye ako nayo.
Mpaka unasema kununua gari ni kupoteza wakati.
Unatupa pesa bure.
Kwa sababu ya wivu.
Yes. Wivu umekuja.
Unajua kuna wakati Mungu alisema, ikaambia wana wa Israeli, come, let's reason together.
Yes.
Yes.
Njoo tusemezane.
Kitabu cha Isaya, hata kama dhambi zako ni nyekundu, kwa Kiswahili theluji
Nyekundu
Kama damu.
kama damu, nitazifanya zikuwe nyeupe
kama damu. Kama
Kama theluji.
kama theluji. Unaona hiyo? Njoo tusemezane. Unajua paka Mungu anaita Waisraeli kwamba we jameni, mnateseka sana. Hebu njoo tusemezane tujue shida iko wapi.
Tuongee.
Kuja tuongee. Kujeni kama mkutano.
Kabisa. Njoo tusemezane. Ndio maana tuko hapa, we njoo tusemezane.
Yes.
Kwa nini wengine wanapona, wanakaa bila magonjwa, lakini umekuwa kiwanja cha magonjwa? Njoo tusemezane.
Yes.
Kwa nini wengine ni matajiri mpaka hata pesa hawajui wanafanyia nini? Lakini wewe hata kulipa rent huwezi lipa. Njoo tusemezane.
Yes.
Njoo.
Unaposoma kitabu cha Isaiah chapter 1, pale kuanzia verse 17 pale, 8, 16 pale ukienda mpaka chini.
Aisa,
Unaona Biblia inasema njoo nini? Tusemezane.
tusemezane.
Sasa kwa nini Mungu anasema njoo tusemezane? Maana Mungu haelewi katika uungu wake vile aliumba binadamu na kuumba dunia, haelewi ni kwa nini wewe unalia,
Mhm. Mhm. Mhm.
kwa nini unakufa mapema.
Mhm.
Sisi kufa mapema ni mbaya. Kuna zile vifo Mungu ana sanction kwa ajili ya utukufu wake.
Mhm. Yes.
Hiyo sina shida.
Mhm.
But kwa nini ukufe mapema kwa sababu ya uchawi?
Mhm. Premature death.
Yes.
Premature death.
Eh.
Unajua, njoo tusemezane.
Mm.
Njoo.
Isaiah chapter 1, verse 18. Come now, let us settle the matter, says the Lord.
Let's reason together, settle the matter, says the Lord.
Mhm. Mhm.
Yes. Though your sins are like scarlet, they shall be as white as snow. Though they are red as crimson, they shall be like wool. If you are willing and obedient, you will eat the good things of the land.
Yes.
Wow.
But
If you are willing.
Mhm.
Yani wewe kama wewe unakubali na uko tayari kutii,
Mhm. Mhm.
Yes.
utakula mema ya hapa duniani.
Yani. Mm.
Alafu verse 20 nasema, but if you resist
Verse 20. Lakini ukikataa kutii,
Mm.
and rebel,
Mm. Ukikaidi.
alafu ukikataa kutii na unakaidi amri,
Eh. Eh. Eh.
you will be devoured by the sword,
utakulwa,
Mm.
for the mouth of the Lord has spoken.
utakulwa na upanga wa nyikani.
Utaharibiwa. Upanga wa makali.
Makali ya nyikani.
Eh.
Yaani utafyekwa na makali ya shetani.
Eh. Yes.
Maana mdomo wa Mungu umenena.
Mm.
Wow.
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 Sasa inamaanisha ikiwa wewe utatii vile tunakufundisha leo, Mungu kwenye Deuteronomy chapter 28 verse 1 nasema Mungu atakuinua juu ya mataifa yote.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yaani inamaanisha ikiwa utatii imani ya Kristo, kuamini Yesu Kristo na kutii kila anasema katika Biblia, Mungu atakuinua juu ya mataifa yote na utakuwa kichwa, hautakuwa mkia.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mbingu zitafunguliwa,
Mm-hmm.
Wow.
utamwagiwa baraka,
Mm-hmm.
Amen.
ushinde mahali pa kuweka,
Wow.
Mm-hmm.
utakopesha, hautakopa.
Ehe.
Wow.
Ehe. Hey.
Maadui watakuja kwa njia moja,
Ehe.
Ehe.
wataondoka kwa njia saba,
Amen.
Wow.
watashindwa mbele zako.
Ay.
Ehe. Eh.
Ehe.
Hey.
Deuteronomy 28 verse 1.
Hey.
If you fully obey the Lord your God and carefully follow all his commands that I give you today, the Lord your God will set you high above all the nations on earth. All these blessings will come on you and accompany you if you obey the Lord.
Yaani kuna baraka zinakufuata.
Eh.
Ehe.
Sasa bale wewe ufuate baraka.
Mm. Wanasema they will come and overtake you.
Imagine Biblia inasema ikiwa utatii na utekeleze kila ambacho Mungu anataka, atakuinua juu ya mataifa yote,
Ehe. Eh. Mhm.
Amen.
juu ya familia zote.
Mhm.
Amen.
Na hizi baraka
Ehe.
Mhm.
hautafuata, zitakufuata.
Mm.
Hey.
Eh.
Eh?
Eh.
Hakuna kung'ang'ana.
Eh.
Kama ni pesa zitakufuata,
Mm.
Amen.
kama ni magari itakufuata,
Mm. Mm.
Amen.
kama ni mashamba itakufuata,
Mm.
Amen.
kama ni promotion itakufuata.
Mm.
Amen.
Yaani hautang'ang'ana.
Hata kazi papa, kuna watu wengine huwa wanatafutwa na kazi. Unapigiwa simu ati utaripoti lini? Hao wanatafutwa na kazi, na wewe umeweka umetafuta kazi hakuna.
Ehe. Unakumbuka ule ndugu mwenye alikuja hapa JTM hakuwa na kazi. Alikuwa maskini hoe hai, hajasoma. Lakini wakati alikuja JTM hata alikuwa amekopa fare. Akakuja akakaa kwa ibada akasikiza neno. Apostle akamwekea mkono akamwombea kwa hii maombi ya deliverance after service. Alipoenda rafiki yake akampigia simu. Akamwambia kuna kazi hapa unaweza kufanyia mzungu.
Mhm.
Kukua kama shamba boy, kupalia maua. Akasema naweza. Kidogo kidogo anajiandaa hivyo, tena rafiki yake mwingine anamconnect tena kwingine, tena anapata simu, kuna tena hapa, na alikuwa anapata kazi na wazungu.
Ehe.
Hiyo connection ikafunguka. Tena mwingine anamuuliza unaweza kufanya kazi kwa mzungu. Huyo ndugu alikuja kutoa ushuhuda. Baada ya kuombewa alipata kazi kwa mzungu.
Wow.
Tena akiwa kwa huyo mzungu tena akapata connection nyingine tena kwa mzungu mwingine, mpaka ni alikuwa anawapangia masaa. Anasema leo nitakufanyia masaa mawili, kesho nitakufanyia lisali moja, na wanamsikiza. Sababu gani? Amepokea power kutoka kwa madhabahu ya Mungu. Imefungua kazi. Kazi imemfuata. Na kazi ilipomfuata, mshahara wake wa kwanza alikuja akadedicate kazi yake kwenye madhabahu.
Aha. Ehe.
Na ndio Mungu akamzidishia hiyo favor. Alikuja amenona, amebadilika, tukashangaa. Huyu ni ule kweli. Sababu gani? Mungu amemfungulia milango.
Aha.
Nguvu za Mungu kwenye madhabahu ya Mungu zimemfungulia milango mpaka baraka zenyewe zilikuwa zinamfuata. Na pale awali alikuwa analia, anateseka sababu hakuwa na chochote. Hivyo ndio Mungu anafanya wakati unaamua na unakuwa na imani ya kisirani. Sababu anasema nitafute mali inapatikana, hapo hapo utapokea baraka zako. Na alipokuja kwa madhabahu ya Mungu, Mungu akamfungulia milango. Na hakusahau Mungu, alirudi akadedicate na akaendelea kunawiri katika baraka za Mungu.
Papa, kama unaweza ruhusu kidogo tu katika swala hilo ambalo tunazungumzia, kuna ushuhuda hapa ambao huyu aliamini ni mkulima, alikuwa mkulima wa kahawa. Vile unasema tu kwa imani ya kisirani, alikuja hapa JTM na akaamini kabisa kwa huyo ukulima wake wa kahawa. Baada ya kuweza kuingia hapa na kuweza kushiriki ibada na kuambia ile ushuhuda aliyoleta,
Na kabla hujatoa hiyo, wacha, unajua hajasimulia vizuri.
Ameficha ficha.
Hajasimulia vizuri. Unajua huyo ndugu ilikuwa hata hajui kutumia simu.
Ukweli.
We.
Unaona, hajui M-Pesa ni nini. Sasa mzungu anamuuliza, tutakwenda kulipa kwa M-Pesa, anamuuliza M-Pesa.
M-Pesa ni nini?
Hiyo ni mchanganyiko wa umaskini na sijui, yani hiyo ni cocktail.
Yaani amepigwa na maisha mpaka hajui simu ni nini.
Mpaka msaada umefika, lakini hata haelewi ataichukuaje.
Na ni mzee. Yaani hata hajui kutumia simu. Yaani inabidi watoto wamuonyeshe sasa. Mzungu alisema sasa fanya hivi, akamtumia pesa. Enda ununua simu. Alafu nitakuwa nakutumia kwa hiyo simu. Sasa akauliza watoto wake kwamba sasa M-Pesa ndio nini? Na akaenda kununua simu. Sasa ndio akaanza, sasa ndio akajua M-Pesa ni nini. Sasa akaanza kutumia pesa kwa M-Pesa, pesa ya kazi na pesa ya mshahara.
Yes.
Wow.
Unaona hiyo?
Yes.
Na hii ni baada ya kukuja JTM.
TM.
Unaona hiyo?
We.
Jamaa amezeeka mpaka amechakaa, hajawahi ona kazi maisha yake yote.
Yes.
Mama ndiye anafanya kazi, ndiye analisha yeye na watoto. Sasa mama akamwambia, we sinaona hiyo kanisa kwa TV. Na siende pia kwa hiyo kanisa ubarikiwe. Sinaona watu.
Enda ujaribu huko kama utabarikiwa. Yaani amekuhurumia sasa.
Na akakuja. One touch peke yake, one touch. Vile tu alitii sauti ambayo ilikuwa ndani ya mke wake. Alikuja na nikamwekea one touch, na vile alitoka hapo ndio vile alipata kazi na wazungu.
Amen.
Wow.
Amen.
Hiyo imependeza.
Hii ndio inaitwanga imani ya kisirani.
Kisirani.
Yaani alikuja akisema liwe liwalo.
Yes. Liwalo.
Yaani mtumishi wa Mungu akinigusa tu, mambo yangu imefunguka. Unaona hiyo? Kuna watu wanakuja kanisani, yani wakibahatisha. Wakisema wacha niende nione.
Aha.
Lakini kuna wale wanakuja wakisema liwe liwalo.
Liwalo.
Hiyo ni imani ya kisirani. Kama ule dada nilisimulia pale mwanzoni.
Yes.
Ako na uvimbe kwa tumbo. Akasema nikipanda hizi stairs nikiingia kanisani, napanda kwenye uponyaji wangu. Na kweli vile alipanda hivi kufika kanisani ile uvimbe ikapasuka na zile vitu uchafu ikatoka na akaenda kujisaidia na leo alipona.
Amen.
Imani ya kisirani.
Ya kisirani.
Na sio tu hiyo.
Yes.
Unajua shida ni imani. Shida ni imani.
Yes.
Imani. Ndio maana tunakuelezea hizi ushuhuda ili uone vile imani ya mtu inasababisha maisha ya mtu within a second.
Amen.
Yeah. Because all things are possible For him who believes.
Ni kweli.
Yes.
Yote inawezekana kwa yule ambaye anaamini.
Mm-hmm.
Na ndio maana ndugu anasema wache hii ushuhuda yenye dada amesema.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuna ingine.
Sasa kuna hii sasa, hii ndio sasa kubwa zaidi tena. Huyu dada baada ya kuja hapa anatoa ushuhuda, anasema kwamba kutoka kwa kulima kahawa ile kawaida ambayo unaweza tu mkulima wa kawaida wa kahawa. Saa hizi baada ya kuja JTM na kusikiliza mafunzo ya Papa na kufuata vile Biblia inasema, sasa ana supply kahawa kwa ofisi kubwa kubwa mpaka kwa magavana. Amejenga manyumba si tu kwao huko Eldoret walivyo wanasema kwamba jogoo wa shambani ya wiki mjini. Yeye ana wiki mpaka Nairobi hapa. Na yale magari makubwa makubwa ambayo watu wanaogopa wanasema ati ni guzzlers. Kwake yani tu ni kama ni baiskeli. Haogopi hata kufuel. Sijui kama yule mwandalizi wetu pale Bwana Kefa anaweza kutupatia ushuhuda huo wa dakika kidogo tu ili mtazamaji na msikilizaji aweze kujua kwamba mambo ambayo baba yetu akiwa anazungumzia hapa, mahubiri haya si mahubiri tu bali ni mambo ambayo yametendeka na yameonekana katika ushuhuda. Itakuwa ni vizuri kabisa tuweze kuona pale kwenye kiwambo chetu cha runinga vile ambavyo Mungu amemtendea huyu dada yule.
My name is Esther Chemtai. I come from Eldoret. I'm born again. I'm a business lady, and I'm also an agriculture. I do agriculture. Nafanya coffee seedlings na niko na education agency. I knew JTM in 2019 through a friend. So nilikuja one on one in 2021, nikakutana na papa, nikafanya church construction, nikafungua vision yangu. So through that, Mungu alinitendea makuu wana wa JTM. Praise God. First, coffee seedlings zangu iliniletea pesa mingi sana. Nilipata almost 12 million, and from that money I bought
Wow. Ambia mtu wow. Kwa ukulima tu wa kahawa. Patie Yesu sadaka mzuri ya makofi.
through the seedlings, I bought an apartment in Eldoret. You'll be shown.
Wow. Patie Yesu sadaka mzuri ya makofi, shangwe na nderemo.
JTM na bado. Through the coffee seedlings, I've been supplying seedlings to the top government, like kuna our governors.
Yaani yeye ndio supplier wa mmea wa kahawa. Hata wewe siku ya leo Mungu anafungua milango. You can be here in Kenya, but you are doing an international job. God is going to connect your business to top people in the name of Jesus.
I run an education agency in Eldoret. I came here, I came one on one, nikakutana na papa, nikafanya dedication, nikafanya church construction. Mungu wa Manyuru anatenda. Semeni anatenda. JTM. Wanafunzi walipata visa wa Canada, Australia, Malta. Nikapata like 16 million. Nikanunua apartment Nairobi.
Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. JTM. More fire. Aha.
JTM. Sio hiyo peke yake. Mungu alinibariki. One on one, it helps. Mukuje mubook one on one. Dedicate vision yako. Yani just do all the teachings yenye papa anakuambia, you will go far. Mimi saizi sina shida kuendesha magari. I can drive any car I want.
Jamani, patie Yesu sadaka mzuri. Nakuambia Mercedes. Hey, but do we say? Hey. Patie Yesu sadaka mzuri ya makofi.
Hiyo ni Pajero, I bought it for my dad.
Wow. Aha.
Hiyo ni Mercedes, I was given free by State House.
Hey. Hey. Aha.
And that is my Range Rover, I bought it.
Ambia mwenzako umeona. Umeona. Magari sio shida. One on one. Kufungua maono.
Maana hiyo ndio inaitwa imani ya kisirani.
Yes.
Na unaona huyo dada wakati alikuja, alikuja akiwa mgonjwa.
Mm. Ehe.
Ikiwa hana chochote, hana mbele wala hana nyuma.
Wala nyuma. Mm.
Na ni mgonjwa mpaka anagonjeka mpaka anaona anaenda kukufa.
We.
Ni mtu mwenye alikuwa anakufa.
Ashakata tamaa. Eh?
Yaani amegonjeka mpaka amefika mwisho.
Mm.
Na sasa ndio sasa anakuja kanisani na anasema vile alikuja alikutana na papa.
Mm. Mm.
Papa.
Yes.
One on one.
The Ororo Master. Eh?
The only prophet.
Eh.
When he says it happens.
Unajua
Eh.
Brenda, unajua
Eh? Yes.
kuna papa na kuna papa, lakini kuna papa wengine.
Eh. Eh.
Ni kweli.
Eh. Eh.
Sio kila papa ni papa.
Eh.
Kuna papa ya papa.
Eh.
Na kuna papa ile papa kweli.
Eh.
You feel it is papa.
Eh. Na papa wa mitaani, lakini sio hao tunazungumzia, tunaongelea Papa the Ororo Master.
Ororo master.
Yaani yule ametoka mbinguni.
Anaguruma kabisa.
Eh. Wow.
Akisema Mungu amesema.
Yes.
Kabisa.
Wow.
Akisema Mungu amesema.
Mm. Yes.
Alisema alikutana na papa.
Mm.
Ile magonjwa iliisha.
Mm.
Amen.
Akafungua maono, akadedicate, akaja for one on one.
Mm. Yes.
Leo tunapoongea, yeye sio masikini.
Mm. Mm.
Yeye ni tajiri,
Yes.
Wow.
yeye ni employer, yeye ni mfanyabiashara, yeye ni supplier, yeye ni businessman, businesswoman,
Mm. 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 We. Mm.
Landlady
landlady,
Mm.
akaona.
kaona
Mpaka State House inakupatia gari. Wewe unafikiria ni
I'm telling you.
kila mahali.
mchezo?
Kwa nini?
Eh.
Kwa sababu ya imani.
Mhm.
Kuamini Mungu wa JTM anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Mm.
Amen.
Wow.
Sasa unajua kuna watu wanasema ati wokovu hauna maana.
Mhm. Mm.
Wacha nikuambie, wewe ni mjinga.
Mm. Eh? Eh? Ndio wazungu wanasema for lack of better words.
Yeah, for lack of better word.
Eh. Eh.
Unajua Biblia inasema wapumbavu, washenzi, wajinga wanasema hakuna Mungu.
Eh. Yes. Mm. Eh.
Sio Biblia inasema hivi.
Yes.
Ehe.
Mm.
Unajua wewe sema kwamba nimeombewa, nimeombewa, sijabarikiwa. Wewe ni bure kabisa.
Mm. Mm.
Kuna kasoro.
Uko na kasoro.
Eh.
Unaona Yesu anaambia wale vipofu na kuombea.
Mm.
Lakini kuambatana na imani yako.
Imani yako.
Yes.
Sio imani ya Yesu.
Mm-mm.
Shida ni wewe.
Mm.
True.
Shida ni imani yako.
Yes.
Kuambatana na imani yako.
Mm-hmm.
Mungu atakutendea.
Ehe.
Ehe.
Na anasema yote yote
Inawezekana.
Mm-hmm.
yawezekana kwa imani.
Kwa imani.
Yote.
Mm-hmm.
Unataka magari, utapata yote.
Inawezekana. Mm.
Amen.
Mashamba, utapata yote.
Inawezekana.
Watoto, utapata yote.
Tatu.
Ng'ambo, utaenda yote.
Utaenda.
Hey.
Ehe.
Yote, yote. Eh?
Sasa unajua kuna hii grupu ya Wakristo ambao nawaita ni wajinga, hawajielewi, wako na akili punguani.
Eh. Ehe. Mm. Mm.
Unakuta mtu ameokoka na anasema kwamba Mungu akuna, yani yeye ameomba Mungu atende, amefunga Mungu atende, ameombewa Mungu atende.
Mm. Mm. Mm.
Wacha nikuambie, you have a problem my friend, anza kurepent.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Nataka nikuulize, Yesu alisema, Biblia inasema come reason together.
Mm-hmm.
Kwa nini huyu alikuja mara moja na anatoka Eldoret? Wacha hayuko Nairobi.
Ehe. Mm.
Alitoka Eldoret, hayuko Nairobi.
Yes. Mm.
Anadedicating kwa TV.
Mm-hmm.
Unajua ushuhuda hatujaweka yote kwa sababu ya muda.
Yes.
But ukiwatch Vision TV utaona yote.
Mm-hmm.
Yeye siku ya Jumapili yeye haendangi kanisani, anakaa tu kwa runinga.
Mm-hmm.
Na kupitia dedication anatoa fungu la 10, anafanya church construction, anakuja for one on one.
Mm. Yes. Mm-hmm.
Ndio hiyo imembariki.
Yes.
Na tunapoongea hivi kuna watu JTM hata wananisikiza
Mhm.
Mm.
hawajawahi kuja for one on one.
Eh? Eh? Wanaisikia kama taarifa, hawajui.
Ehe. Ehe.
Mm.
Hawajawahi kuja.
Mm.
Ni kwa sababu wako na imani punguani.
Mhm. Imani pungufu.
Imani pungufu, punguani.
Unajua afadhali kuongelesha vizuri ili nikuchanue
Yes. Mm.
Kweli.
utoke kwa hiyo shida.
Mm.
Ni kweli kabisa.
Maana Nakwambia ni aibu kubwa.
Mm.
Wewe unajiita mwokovu, lakini hata rent huwezi lipa.
Mm. Mm. Nafungiwa. Nafungiwa nyumba.
School fees unaomba.
Mm.
Hapana.
Mhm.
Lazima unajua kuna wakati na nyakati ya kila kitu.
Yes.
Hata mimi nilikuwa naomba.
Mm.
But huwezi omba Januari hadi Januari, mwaka nenda rudi.
Mm-hmm.
No. Hapana.
Mm-hmm.
Wewe ni kama mchawi.
Mhm.
A universal beggar. Mpaka watu wengine wanakuepa wakikuona wanaona unawaletea shida.
Mpaka wanasema ikiwa wokovu ndio hii, afadhali nisiokoke.
Wacha ikae. Wacha ikae.
Mhm.
Wacha ikae. Unaona hiyo?
Mm.
Unaibisha Mungu.
Mm.
Wacha kuaibisha Mungu.
Mm.
Biblia inasema kwamba baraka za Mungu unapoenda kwenye kitabu cha chapter 10, pale verse chapter 10, wacha tusome pale chapter 10 Proverbs, chapter 10 verse 20, chapter 10 verse 20, Proverbs 10:20.
Mm-hmm.
Baraka za Mungu hutajirisha mtu na hazileti majuto. Yaani inamaanisha nini? Wewe hauhitaji kuwa na majuto. Wache ile majuto ambayo unapitia. Unahitaji kuamini Yesu Kristo na Yesu atakubariki. Lazima ujiulize kwa nini the same church. Same church. Pale kwenye kitabu cha Proverbs chapter 10 verse 22 inasema the blessings of the Lord.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Baraka za Mungu. Proverbs 10:22.
22. Mm.
Brings wealth.
Mm-hmm.
King James nasema make it one rich.
Mm-hmm.
And adds no sorrow.
Mm-hmm.
Na NIV nasema and adds no trouble to it.
Mm-hmm.
Inamaanisha yani Mungu atakubariki na utakuwa mbarikiwa na hautakuwa na majuto.
Mm-hmm.
Na ikiwa utatii Mungu vikamilifu, wacha ile imani nusunusu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Leo uko kanisani, uko kwa mganga.
Mm-hmm.
Ehe.
Uko kanisani, uko kwa mchawi.
Mm-hmm. Yes.
Ehe.
Uko kanisani, na uko kwa nabii wa uongo.
Mm-hmm.
Mm.
Mm-hmm.
That is your problem.
Changanya changanya.
Imani yako haijasimama.
Mm.
Wewe unaitwa Mr. and Miss Changanya Changanya.
Ehe. Na Mungu hapendi changanya.
Yes. We ni vuguvugu, we si moto si baridi.
Kabisa. Na unapoenda the same chapter.
Mm-hmm.
Proverbs 10 pale verse 4 inasema lazy hands makes a man poor, but diligent
Pua.
Mhm.
hands brings wealth.
Mm-hmm.
Sasa wewe umefanya kazi Januari hadi Januari, but hauna utajiri.
Mm.
Mm-hmm.
Mm.
What is the problem? Imani yako iko na kasoro, my brother, my sister.
Mm-hmm.
Mhm.
Ndio maana nimekuja hapa leo, nataka ukatae imani hafifu.
Aha.
Useme enough is enough.
Is enough.
Useme this is my year, this is my season, this
Mm.
Mm.
is my time.
Amen.
Ni wakati wangu wa kubarikiwa. Hakuna kurudi nyuma.
Mm-hmm.
Amen.
Lazima ubarikiwe ni uende mbele.
Mm-hmm.
Amen.
Na ndio maana JTM, unajua kuna siku nilisema itafika mahali nitasimama kwa mlango.
Mm-hmm.
Kama ukuji na gari unarudi.
Unasimama kwa mlango na kiboko na askari.
Eh. Eh.
Ule mwenye anatembea wacha arudi, ule wa gari wacha apite, maana anaaibisha
Maana
Mm.
Mungu.
Kweli. Huwezi panda, ni ukweli sababu papa unakuwa hapo kila siku unatuhubiria,
Ama kunaendaje?
Mm.
unatufundisha, ni kufollow tu hizi commands na haya mafundisho, sababu huwezi panda maharagwe uvune njugu, sababu venye tunahubiriwa baraka.
Mm. Mm. Ah, ah. Aha.
Sasa hiyo magari lazima tupate, tuendeshe, tupate mashamba.
Yes. Yes. Mm.
Angalia kama huyo dada alitii sheria na amri, ako Eldoret ana dedicate, sababu tumefunzwa dedication.
Mm.
Ako Eldoret church construction, anajengea Mungu ila mjengee, basi anaona matunda.
Mm. Mm.
Sasa imani yako ndiko na shida, autii ili upokezi baraka.
Yes.
Na amesema unapotii utakopesha, hautakopa, utalala njaa, utakosa rent.
Mm. Mm.
Sasa ni ukweli tu papa, wewe siku moja amua kama ni mbaya ni mbaya.
Hata mimi nitakuwa security hiyo siku. Nitakuwa security hapo. Sema wenye hawana gari wasimame kwa hii laini. Wenye wako na gari wasimame huko.
Sasa najua unanitazama. Pengine imani yako ni punguani. Sasa usikose kuja kanisani Sunday.
Useme nitafukuzwa.
Kile najaribu kufanya nachemsha imani yako. Yaani najaribu Yaani kuchochea.
Naichochea. Yes.
Yaani kukutia nguvu mpya.
Kumtoa kwa usingizi.
Kukutoa kwa usingizi.
Yes.
Usilale, shetani anatafuta nafasi ya kupanda magugu.
Yes.
Kwa baraka zake za magari. Baraka za kazi.
Kuna mwenye hata kuja Jumapili jirani namuuliza leo uendi church? Ati leo ni ya watu wa magari. Imani ya kisirani.
So tunajaribu yaani kukushtua, ni kama ulikuwa umelala.
Yes.
Yaani tunakutia moto. Yaani uchangamuke.
Jump start.
Yaani tunakujump start. Ili uweze kwenda mbali. Unajua Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana 12, Yesu alikuwa anafundisha na akisema kwamba unajua yule Mary Magdalene alichukua mafuta ambayo ilikuwa inatosha mwaka mmoja, mshahara ya mtu ya mwaka mmoja, akamwagia Yesu Kristo na akampanguza. Akapanguza nini? Miguu yake. Sasa naye kuna jamaa anaitwa Yuda Iskariote akalalamika akasema, na situgeuze hii mafuta tupelekee maskini. Unajua Yesu alimjibu namna gani? Unajua hii mafuta ni kunitayarisha mimi kwa ajili ya ufufuo wangu. Na maskini mtakuwa nao milele.
Yaani kweli amesema hapa katika John chapter 12 kuanzia verse 7. Leave her alone. Jesus replied, it was intended that she should save this perfume for the day of my burial. You will always have the poor among you, but will not always have me.
Yeah. But unaona? Namaanisha hata Yesu anajua kuna watu ni imani hafifu.
Yes.
Na kwa sababu ya imani hafifu watakuwa maskini milele.
Yani poverty is their portion.
Imagine.
Sasa ndio nataka tukutoe pale. Nataka tukutoe pale. Sasa ningeomba tu pengine wacha watuwekee kawimbo kidogo, maana tumechemsha watu sana.
Yes.
Wacha watu waende wakunywe maji kidogo.
Safi mtazamaji, msikilizaji, hii ni Aviation FM na Aviation TV. Tuko hapa kipindi cha leo, lazima uchachawizwe, lazima uwe na imani ya kisirani. Najua kwamba leo mind yako inabadilika kabisa. Tunataka tuende katika pumziko kidogo pale katika production pale, tunapata wimbo kidogo alafu tuko tunarejea. Msikilizaji, na wewe kama mwana JTM usitoke, endelea kuconnect katika ibada hii, manake bado kuna mengi mazuri zaidi ambayo tunakuandalia.
Na usitoke.
Ndio tunaanza tu, ndio makubwa sasa yanakuja. Ganda pale kabisa kabisa, katika radio yako, katika YouTube yako, katika Facebook yako na katika televisheni yako, wala usisonge hata kidogo.